Kama unalisikia jina la Dickson Ambundo, huyu ni mchezaji kutoka Dodoma Football Club kutoka pale jijini Dodoma, ambaye ashakipiga pia kwenye timu kadhaa, na siku zilizopita hivi alitajwa na kocha Didi Gomes da Rosa Mfaransa wa wale Simba Sports Club kuhusiana na kiwango chake bora alichofanikiwa kuweza kukionyesha kunako michezo mbalimbali, lakini pia kunako mchezo dhidi yao uliochezwa kunako uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wakenya wanaojua mziki wake, kwani Gor Mahia waliamua kumbeba kutoka Alliance ya Mwanza kabla ya kuja kutemana naye kutokana na ishu za janga la COVID-19 ama corona. Gor Mahia iliamua kusitishiana mkataba kutokana na ligi kuu ya Kenya kusimama na kujikuta akiingia matatani na kutakiwa kumlipa malimbikizo ya mshahara na posho zake nyingine kutokana na agizo la FIFA, naye kurejea nyumbani Tanzania kujiunga na Dodoma Jiji. Na mzungumzia winga mahiri Dickson Ambundo ambaye anavitoa mate vigogo vya ligi kuu Tanzania bara, huku pia kukiwa na tetesi kwamba huenda msimu ujao akaibuka Young Africans kama mambo yataenda yalivyo. Mbali na kunukia Young Africans, lakini kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa naye aliwahi kukaririwa akivutiwa na soka tamu la winga huyo aliwahi kukipiga Mbao Football Club kabla ya kutengeneza jina kubwa akiwa na Lens aliyepanda nao ligi kuu kabla ya kuitema na kwenda Kenya na chama lake hilo kushuka daraja. Ambundo ni moja ya mawinga mahiri wazao wanaosumbua kwenye ligi kuu Tanzania bara, akiwa sambamba na Ayub Lianga anayekipiga Azam. Ni winga aliyejituma uwanjani na chenga maudhi mwenye pua zinazojua kunusa nyavu vilivyo. Ndipo maana katika msimu wake wa kwanza kucheza ligi kuu alimaliza na mabao 12 kiasi cha Wakenya kuvutiwa naye na kuweza kumsajili. Mabao yaliyomchorea ramani msimu wa 2016-17 ndio ulikuwa mwaka wake wa kwanza alioanza kucheza soka la ushindani mara baada ya kupanda na Mbao. Akiwa na timu hiyo alicheza kwa kiwango kizuri, lakini baada ya kuona mambo hayaendi aliamua kugeukia katika klabu ya Lens ili kuendeleza soka lake. Ambundo aliondoka Mbao na kwenda Lens ambako ilikuwa imepanda ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya kwanza katika msimu 2017 na 18. Aliwasha kweli kweli pale Lens. Ambundo akiwa na Lens alikuwa katika kiwango kikubwa mara baada ya kufunga idadi ya mabao 12 katika msimu wake wa kwanza. Ambundo anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga chenga pamoja na spidi yake kubwa ya kupeleka mashambulizi langoni mwa adui. Kasi yake na utulivu wake mpira mguuni ndio silaha kubwa iliyotumia pindi anapokuwa uwanjani akitimiza majukumu yake. Wakenya wamembeba akiwa anatupia moja ya CAF. Mara baada ya kung'ara akiwa na Lens, matajiri wa Kenya Gor Mahia walimsajili mchezaji huyo mwaka 2019 kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Akiwa na timu hiyo kwenye mashindano yake yote alifungia bao moja Gor Mahia katika ligi ya mabingwa Afrika. Mara baada ya hapo aliondoka na kutokana na kutokulipwa stahiki zake, ambako Dickson Ambundo aliamua kuingia kwenye makubaliano ya kuondoka na Gor Mahia mara baada ya kutokumaliziwa sehemu ya pesa zake za usajili pamoja na mishahara ambayo alikuwa anadai timu hiyo. Lakini mara baada ya kumalizana na Gor Mahia, Ambundo msimu huo alijiunga na Dodoma Jiji akasaini mkataba mwaka mmoja, na huku pia akitumia timu hiyo kwa maana kile ambacho kilielezwa katika mkataba wake mpaka sasa tangu aanze kuitumikia amebakiza miezi miwili. Mkataba wake unamalizika mwezi wa 8. Licha ya kutoka nchini Kenya mara baada ya kuwa na misukosuko na Gor Mahia, Ambundo ameendelea kuwa katika kiwango kizuri katika timu yake ya Dodoma Jiji. Lakini winga huyo mpaka sasa akiwa na Dodoma Jiji hajaacha kuonyesha kile ambacho kipo kwenye miguu yake mara baada ya kufungia timu hiyo mabao matatu. Licha ya kufunga, Ambundo pia ametoa pasi za mabao 7 katika uhakika kuhakikisha pia washambuliaji wa timu hiyo wanafunga mabao muhimu ya kuibeba Dodoma Jiji. Ambundo amekuwa miongoni mwa wawinga wazao wanaofanya vizuri katika ligi akikimbizana na Idi Selemani Nado, Ayub Lianga na wote wakiwa ni wa Azam. Huyu ni Dickson Ambundo, moja kati ya wachezaji wanaozungumzwa kwa ukaribu zaidi na miongoni mwa makocha mahiri kabisa kutoka hapa nchini Tanzania wanaokifundisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namzungumzia Didi Gomes da Rosa Profesa, ambaye kwa kiasi kikubwa anatokea pale Ufaransa na kwa kiasi kikubwa pia akionyesha umahiri wake mkubwa na moyo wake mkubwa kwa mchezaji huyo, lakini pia akionyesha sifa zake.
Kwa maana kile ambacho yeye binafsi amevutiwa nacho kwa mchezaji Dickson Ambundo mara baada ya kucheza naye na kuifunga Dodoma Jiji mabao matatu. Kwa kiasi kikubwa pia hii imeleta taswira ya aina yake kwenye soka la Dickson Ambundo mara baada ya kuzungumziwa na kocha Didi Gomes Da Rosa, na kwenye mazungumzo pia ya awali ambayo nilifanya na baadhi ya viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na swala hili mara baada ya kumaliza kwa mchezo huo, wengi wao wanaeleza kwamba kama atakuwa kwenye mipango ya kocha Didi Gomes Da Rosa, basi huenda akavutwa kunako viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameondokewa, ama mchezaji wao pia kwa maana ya Francis Nyambura Kahata amekwisha kuondoka nchini mara baada ya kuaga na kufikia makubaliano ya kuachana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Naye pia alitokea Gor Mahia na mwisho wa siku ameachana na Wekundu hawa wa Msimbazi Simba na kwenda kutafuta changamoto nyingine, na aliwaga vizuri kweli kweli kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, hii ikionyesha dhahiri kabisa aina ya mchezaji mkubwa anavyostahili kuweza kuwa. Lakini kubwa zaidi jingine tukitazama kuhusiana na Perfect Talenda Chikwende, mchezaji ambaye pia alisajiliwa na kwa kiasi kikubwa anaonekana naye yuko mwishoni ama ukingoni kuweza kuachana na miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa mara tatu wa VPL, lakini ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara kwa hivi sasa, na hivyo pia wanapambana kuweza kuona kwa kiasi gani ambavyo wanaweza kutengeneza moja kati ya consistency ya kuweza kunyakua tena ubingwa huo. Lakini taarifa ambayo pia ilienea kwa muda mrefu ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao Simba itaachana nao kwa maana ya wachezaji wazawa, na idadi hiyo pia inaleta taswira ya kwamba huenda Simba ikamsajili Dickson Ambundo, winga ambaye atakuja kusaidizana na kina Hassan Dilunga HD, ambaye yeye bado taarifa zake ninazo kwamba ataendelea kusalia katika viunga hivyo vya Msimbazi, na mchezaji kama Ibrahimu Ajib Migomba, kunazo taarifa mbalimbali kwamba huenda naye akaondoka katika viunga hivyo vya Wekundu wa Msimbazi Simba na kujiunga na Young Africans, licha ya kwamba Young Africans wamekuwa wakikanusha hapa na pale, lakini taarifa nilizonazo ndizo hizo, na zipo taarifa pia kuhusu utovu wa nidhamu kuhusu Jonas Gerard Mkude ambaye huenda naye likaota majani, kibarua chake kikaota majani, ama mambo yakawa tofauti na hapo, kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akifanya kwa siku za hivi karibuni, na hakuna limit juu ya usajili wa wachezaji wazawa. Kwa hiyo huenda hii ikawa ni gepu la yeye Dickson Ambundo kuweza kutobolea, na mtazamo wako pia nitaupokea moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho utakuwa ukikitazamia na kuweza kukiangalia, kwa maana maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakichukua nafasi moja kwa moja. Ziko tetesi mbalimbali ambazo zinahusishwa na Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuwasajili baadhi ya wachezaji, na hivyo nimeona taarifa kuhusiana na mchezaji kutoka DC Motema Pembe ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni mchezaji ambaye anadaiwa kuwa na rekodi bora kabisa kwenye ligi yao ya pale DR Congo. Nimeshuhudia Kadima Kabangu, huyu ni mshambuliaji wa DC Motema Pembe kutoka DR Congo, amesema kuwa amepokea simu ya kocha Didi Gomes da Rosa akimhitaji kuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Kabangu amesema yuko tayari kujiunga na Simba. Takwimu zake zinavyoonyesha, takwimu za Kidima Kabangu wa ligi kuu nchini Congo msimu huu, mechi 16 alizocheza amefunga mabao 9, ametoa assist 9. Kombe la shirikisho amecheza michezo minne, amefunga mabao 3. Nimepokea taarifa hii na mwendelezo wa taarifa hii pia nitakujuza moja kwa moja kupitia kile ambacho utaendelea kukifahamu, lakini pia kuweza kukipitia hapo. Alikuwa anacheza bila Chama Luis Morrison wal Bwalya. Pindi atakapokuwa nyuma yao, nadhani inaweza kuwa balaa la aina gani, kwa sababu ya takwimu mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba huenda akaja akajiunga na miamba hawa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niandikie moja kwa moja, nitayasoma kupitia hapa moja kwa moja. Lakini kubwa zaidi, hakikisha kwamba una subscribe.